Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea, ambapo kumekuwa kuna utata kidogo kufuatia baadhi ya matukio ambayo yamehappen hivi karibuni. Sasa ikumbukwe tu kwamba kwa mwaka huu hapa 2021 ni kwamba miamba ya Bongo Flava hapa Tanzania wametishiana, tunaweza kusema hivyo, au wameahidiana kuonyeshana umwamba tokea mwaka huu unavyoanza. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alishaahidi kwamba ataachia albamu yake mwaka huu mnamo mwaka huu hapa 2021, na pia vile vile Alikiba aliahidi kwamba ataachia albamu yake mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa, yani hata mwezi wa sita haufiki. Kipindi kile alivyoanza kutoa ngoma back to back kwa ajili ya kuwaridhisha mashabiki zake, akaamua basi jumla ngoja nitoe na album kabisa ili nikate kiu ya mashabiki. Lakini ni kwamba aliahidi kwamba atatoa kuanzia ndani ya mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita album yake itakuwa imeshatoka, na alidai kwamba iko tayari, lakini tukaona kwamba yuko kimya mpaka hivi karibuni akaja akatoa sababu ya kwa nini albamu yake imechelewa mnamo mwezi wa tisa, na akadai kwamba itatoka mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 ndipo albamu ya Ali Kiba itatoka, ambayo albamu hiyo ameshatoa mpaka poster yake. Nazungumzia ile cover album, cover photo ya albamu yake ambayo itakuwa inaitwa The Only One King. Hiyo ndo album ya Ali Kiba ambayo inatarajiwa kutolewa hivi karibuni tu mwezi huu hapa wa 10 mnamo tarehe 7. Lakini pia vile vile Harmonize Konde Boy alishasema kabisa kwamba na yeye pia albamu yake iko tayari, na album ya Harmonize bwana inakwenda kwa jina la The High School Album. Na pia vile vile ukumbuke tu kwamba album ya Diamond Platnumz yeye ya kwake inaitwa Swahili Nation. So hicho ndo kitu ambacho alichoamua kufanya Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba. Kwa hiyo Harmonize yeye pia akatoa update kwamba albamu yake itatoka mnamo mwezi wa 10 kwenye tarehe kama 27 hivi, yani akirudi tu kutoka kule Marekani ambapo hapo yuko katika tour huko Harmonize kwa takriban sasa hivi miezi miwili hivyo, basi akigeuza tu basi moja kwa moja atakuja kuachia album yake. So kuna album mbili ambazo tayari ziko line up, tunazisubiri tuone ipi itaanza kuingia sokoni, ambapo kwa mujibu tunavyoona sasa hivi ni kwamba Alikiba ya kwake inatoka tarehe 7, Harmonize ya kwake inatoka tarehe 27 mwezi huo huo wa 10. Diamond yeye tulidhania na yeye pia atakuwa ameshatoa, atatoa tarehe, lakini hajatoa chochote, hata jina tu la Swahili Nation tumekuwa tu tukiliona na litumia sana, tukahisi tu kwamba ndo itakuwa jina ambalo litabeba albamu yake. Na hivi karibuni tu akaweka tena post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akiwa akadai kwamba yuko ana finalize, yani anamalizia maandalizi ya albamu yake hiyo hiyo ya Swahili Nation. Lakini kwa Harmonize amedai kwamba albamu yake ya The High School Album tayari ipo tayari, lakini anatengeneza albamu nyingine ya tatu ambayo tayari na yenyewe pia anaifanyia finalization. So mambo yako speed sana. Sasa tunasikilizia nani atatoa. Lakini hawa wasanii ni kwamba wamekuwa wakitamka hivi sana, lakini hakuna mtu ambaye anaamua kutoa albamu yake straight up. Ni kwamba wanategeana. Hicho ndo kitu ambacho tumekinoti, ni kwamba wasanii hawa bwana wanategeana, ni kila mmoja anamtegea mwenzie, nani atangulie, nani atangulie. Hicho ndo kitu ambacho tumeona kinatokea, kwa sababu kitu ambacho wanachoogopa ni kwamba ukitangulia mwenzio kukufunika inakuwa rahisi sana, na ni kitu ambacho hawataki kitokee. So hicho ndo kitu ambacho tumekigundua kuhusiana na wasanii hawa hapa watatu, tunamzungumzia Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Ali Kiba. Sasa kumekuwa na maswali na mijadala ikiwa inaendelea, na wadau pia wametoa maoni yao. Kuna watu wameanza kuuliza, huu mjadala umeanza kutokea huko mitandaoni. Kuna watu wameanza kuuliza kwamba bwana, nani atatoa album kali zaidi mwaka huu hapa 2021 kati ya hiyo miamba mitatu, nazungumzia Diamond, Harmonize na Ali Kiba. Sasa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, what's up bwana, wote hawa wanategemea kuachia album zao mwaka huu hapa 2021. Kati ya Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize, ni nani unatabiri kwamba ataachia album kali zaidi? Weka maoni yako. Sasa comment za watu bwana hapa zimekuwa ni nyingi, ngoja nikusomee baadhi ya comment alafu nikwambie kitu baadhi ambapo wadau wameamua wafunguke live. Kuna huyu hapa anaitwa Simba amesema kwamba bwana, onyo ni marufuku kumlinganisha Simba na vitu vya ajabu, ifike wakati Simba aachwe kama alivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Y Nation TZ amesema kwamba bwana, pia kuna tofauti kati ya album kali na inayofanya vizuri. Kwa fasta tu itakayofanya vizuri hapo ni Chibu kwa sababu promotion strategy ziko on point. Yaani anadai kwamba Album ambayo album inaweza, kuna album zitakuwa kali na nyingine zitafanya vizuri japokuwa sio kali, lakini kwa album ya Diamond itafanya vizuri sokoni kwa sababu jamaa ana promote kupitiliza album zake na anajua jinsi ya kuzipigia debe. Huyu hapa anaitwa Simu Original Teaser amesema kwamba bwana, hebu acheni kumweka Diamond Platnumz na Underground. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kwa jina la Yesu acha kulinganisha Diamond na washa na mashabiki zake. Kuna mtu hapa anaitwa Mpemba 13 amesema bwana, Bestinaso naye vipi kaachia albamu yake au tuvumiliane? Kuna mtu mwingine amesema Kiba swala la kuuza tumwachie Mungu, ila Kiba anaimba kuliko moto. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, hapo atakayetisha ni Harmonize Konde Boy. Kuna mtu hapa anaitwa Janet amesema bwana, Harmonize namuaminia. Kuna mtu hapa amekuja tu akaandika bwana, hapo Konde Boy mwisho wa matatizo, Harmonize no cap. Huyo hapo Janet amekuja kuandika hapo bwana, tunasubiri album ya Konde Boy. Kuna mtu hapa amekuja kuandika Konde Boy, mwingine akaja akaandika Jeshi, huyo anaitwa Lightness Plug TZ. Ni kwamba watu wengi sana wanakuja tu wanadondosha maoni yao afu wana bounce sema Konde Boy zimekuwa ni nyingi, hamo jeshi, hamo jeshi. Kuna mtu mwingine anasema jeshi, yani comment za jeshi jeshi ziko nyingi. Kwa hiyo watu wengi sana wana expect kwamba album kali itakuwa ni Harmonize, lakini katika swala zima la mauzo sokoni ni kwamba album ya Diamond itaongoza kwa mauzo kwa sababu jamaa anajua sana kupromote kazi zake. Sasa kama ameamua atoe album na sasa hivi sasa ukizingatia kwamba ushindani ni mkubwa, anatakiwa atoe album katikati ya miamba menzie hii hapa. Tunahisi kabisa kwamba Diamond atatumia pesa nyingi sana kiasi kwamba hatopata faida katika mauzo ya album, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba album yake inakimbiza sokoni. So kuna mdau hapa amekuja amefunguka naye pia ya kwake kuhusiana na hii situation nzima. Yeye amesema hivi kwamba Diamond hawezi kuachia album yake mpaka Harmonize aachie ya kwake. So hayo yamekuwa ni maneno ya mtu mzima huyu. Hebu msikilize kidogo.
Na hawezi kuachia albamu yake mpaka Konde aachie albamu nyingine. Mimi niko hapa, ambaye anabisha kama ataachia Diamond Platnumz albamu yake kabla ya Konde, anifuate mimi Lala Boma pale, animwagie ndoo ya mavi.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho mdau huyu amekuja kusema kwamba Diamond anasikilizia sikilizia kwanza Harmonize aachie albamu yake, alafu yeye ndiye aje aachie na yeye pia ya kwake. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba kama vile kuna kutegeana kati ya Diamond na Harmonize, lakini all in all tusikilizie Kiba yeye kama ataachia kwake, lakini Diamond anamsubiri Harmonize aachie kwanza album alafu yeye aje pia aachie ya kwake, yani hatoweza sasa tunasikilizia, je, nini kitatokea kati ya huu utata ambao umehappen. Lakini all in all ni kwamba weka maoni yako kwamba unahisi nani ataachia album kati ya Diamond na Harmonize, na pia vile vile weka maoni yako album gani itakuwa ni kali zaidi kuliko zote kati ya Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.